Vijana 64 waliokamatwa katika mji wa Isiolo tangu Ijumaa kufuatia kisa ambapo Rais William Ruto alikashifiwa walifikishwa mahakamani hii leo. Vijana hao waliojitokeza mbele ya hakimu Maureen Odhiambo walikabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo ulevi na fujo na kuzurura ovyo ovyo. Washtakiwa wote walikiri mashtaka hayo na mahakama ikaamua iwasamehe na kutoa onyo kali wasirudie makosa hayo. Operesheni ya kuwakamata vijana ilitokea baada ya Rais William Ruto kuzomewa wakati wa ziara yake kule Isiolo na kuibua shaka kuwa huenda kamata kamata hiyo iliwalenga waliohusika katika uvurugaji wa mkutano wake. Hata hivyo, kamishna wa kaunti Geoffrey Omonding amekanusha madai hayo akieleza kuwa kulikuwa na msako uliokuwa unalenga biashara haramu ya dawa za kulevya mpakani kufuatia agizo la rais. Ingawa hakuna hata mmoja wa vijana hao katika waliokamatwa katika operesheni hiyo waliyekabiliwa na mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya.
In Isiolo County we have been very much peaceful. Tulikuwa na peace, tulikuwa na amani na hakukuwa na mtu ashawishikwa ndani ya Isiolo bila sababu yoyote ama msako wowote ule ukatendeka. So we just wonder on Friday, mi napigiwa simu ati one of my family members, yeye na bwana na bibi wanatoka kukula supper Karama hapa. They were going home. Wakitafuta nduthi yao wapande nduthi, wanashikwa mkono, wanaambiwa ingieni nini, ingieni ndani ya lori.